Unavyoweza kuona mtu wa Mungu Apostle BM Maziwa akiendelea kufungua watu waliofungwa. Huyu binti unayemwona hapo chini alikuwa anasumbuliwa na roho ya utomboi. Utomboi manake ni ile hali ya watoto wa kike kuwa na element za kiume ndani yao, lakini pia wanapenda kuwa na mapenzi ya jinsia moja. Mtu wa Mungu Apostle BM Maziwa amegundua hicho kitu.
Wanakuzuia.
Kama unavyomuona anaendelea kumfungua huyo binti hapo na kumweka huru kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea kufuatilia kisa kizima.
Wapi hapa? Ulikuwa wapi? Eh?
Baharini, baharini,
Ulikuwa? Jamani mmesikia eh? Eh? Lakini si ulikuwa naye hapa? Eh? Au hamjamsikia vizuri? Njoo. Eti ulikuwa wapi?
baharini, baharini, baharini.
Eh? Ulikuwa? Sikiliza. Ulikuwa unafanya nini baharini?
Nilikuwa nimekaa katikati hapo, watu wengi sana wamenizunguka.
Eh?
Nilikuwa nimekaa katikati, lakini watu wengi walikuwa wamenizunguka.
Kule baharini.
Ndio.
Sasa wewe baharini unaendaje na wakati kuna maji, unaingiaje baharini?
Sielewi.
Watu wamekuzunguka.
Ndio.
Hao watu kuna unayemfahamu?
Sikumbuki sura zao.
Kumbuki sura zao.
Ndio.
Wewe ulikuwa umekaa tu basi.
Ndio.
Ni kazi gani ulikuwa umekupa? Hakuna wakati unasikia hali ya kusagana na watoto wa kike wenzako.
Inakuja hiyo hali.
Unatamani kama usagane.
Ndio.
Mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuendelea kuona fujo hizo, ni mapepo ya misara kwa sababu ya kile kitu ambacho mtu wa Mungu amekigundua ndani ya watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wamekuwa wanasumbuliwa na hivyo vifungo. Kama unavyoweza kuendelea kuona hapo, huyu naye mwingine anaendelea kufunguliwa na mtu wa Mungu, naye pia anasumbuliwa na roho ya utomboi ndani yake. Hawapendi kabisa kuolewa, hawapendi kabisa mahusiano na watoto wa kiume, badala yake wanatamani kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Endelea kufuatilia mtazamaji wangu, utajifunza vitu vingi.
Kuna wakati nakutokea hiyo hali ya kusagana.
Ndio.
Unatamani.
Ndio.
Ikikutokea wewe unajisikiaje?
Nakuwa mtu tu mwenye hisia.
Huyu binti anaendelea kuelezea hapo, anatoa ushuhuda namna alivyokuwa amefungwa na pahari alikuwa. Endelea kusikiliza ili uweze kuelewa vizuri kabisa ni nini kilichomtokea huyu binti.
Ndio.
Hem, tuelezee hiyo hali inapokutokea. Unajua kuna watu hapo na waponya. Kuna mtu yuko hapa hiyo hali inampataga. Hem, tuelezee kidogo tukusikie.
Yaani unakuwa kwanza una hasira na wanaume.
Una?
Unakuwa na hasira na wanaume.
Ehe.
Kwa mfano mimi sipendi wanaume, yani sipendi kusikia naolewa.
Upendi wanaume kabisa.
Ndio.
Wala upendi kusikia unaolewa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano mwanaume akikuapproach labda akakwambia nakupenda, nataka nikuoe, unajisikiaje?
Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Isaya 42:22, neno la Mungu linasema au maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu chua katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lakini Mungu au Roho Mtakatifu amemtumia Apostle BM Maziwa, mtu wa Mungu, kuwafungua watu. Kwa hiyo usijifiche wala usihisi kama vile hakuna msaada kwenye maisha. Inawezekana wewe kurudi kwenye hali yako ya kawaida.
Lile pepo kule linamuita huyu mke wangu. Manake limepanda kule. Mmemsikia lakini? Sogea hapa. Kwa hiyo unakuwa unasikia ile hali ya kwamba unakuwa wapendi wanaume.
Ndio.
Watu ambao wanapitia kifungo cha namna hiyo hapo nawaambiaje?
Waje makanisani naombewe.
Eh?
Waje kanisani naombewe.
Mtu ambaye anaitwa tomboy ni mtu wa namna gani? Tomboy.
Anakuwa ni yule mtu ambaye hataki kuolewa.
Eh?
Anakuwa ni yule mtu ambaye hataki kuolewa.
Tomboy.
Ndio. Anakuwa na mazoea, ni tabia za kiume kiume.
Anakuwa
Anakuwa na tabia za kiume.
mara nyingi, kwa mfano hiyo hali inapokutokea, unapokuwa umelala mwenyewe peke yako, huwa ni kitu gani ambacho kinakutokea ukiwa umelala peke yako?
Nakuwa na hisia ila kutaka kufanya mapenzi lakini na msichana mwenzangu.
Unakuwa na hisia za kufanya mapenzi na msichana mwenzako.
Ndio.
Nini? Kuna watu ambao mnaniangalia sasa hivi na nyinyi pia mnapitia hizo situation wherever, labda huko nje ya mkoa wa Mwanza au nchi za nje huko, lakini unaniangalia sasa hivi na pia unapitia hiyo hali. Mtu wa Mungu Apostle BM Maziwa Atakufungua na kukuweka huru. Cha kufanya ni kuamini. Lakini pia kama uko nje ya mkoa wa Mwanza huwezi kufika hapa aliko mtu wa Mungu Apostle BM Maziwa, unaweza kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp. Namba nitakuwekea hapo, utaziona, utawasiliana naye mtu wa Mungu na atakufanyia service vizuri kama ambavyo tunakuwa tunahudumia watu wengine ambao wako nje, nchi za mbali zaidi. Lakini pia wewe ambaye uko karibu unaweza kufika, kanisa liko Pasiansi jijini Mwanza, Tanzania, maeneo ya Lenana Hotel.